Nikapata mchumba mwingine. Nikampigia maza tena, nikamwambia mama nimepata mchumba. Akaniambia, nikamwambia mama nimepata mchumba, nataka nimlete nyumbani. Akaniambia sawa, ni mtu wa wapi? Nikamwambia maza ni Machame. Akakata simu kwanza. Sasa mama yangu mimi namjua, akishakata simu, yani ni maana ni kitu hajapenda, amekasirika. Nikampigia tena, hakupokea. Basi nikajua huyu hajapenda, nikaacha. Nikampigia mshua. Nikamwambia mzee 1 2 3. Akaniambia watu achana nao, kama umekosa mwanamke njoo huku nyumbani Marangu, mimi nitakutafutia mchumba na utaondoka naye moja kwa moja. Bwana, mimi naitwa Elisha Steven Asei, ni mzaliwa wa Moshi Kilimanjaro. Wakati sisi tunakuwa bwana, niliwahi kupata mpenzi. Nilipopata mpenzi sasa ikafika stage nikataka nikamtambulishe kwa Maza. Sasa nikamcheki Maza, nikamwambia Maza mimi nimepata mchumba. Ananiambia sawa. Cha kwanza alichoniuliza, aliniuliza ni mtu wa wapi. Nikamwambia mama ni mtu wa Rombo. Akaniambia mtu wa wapi tena? Nikamwambia Rombo. Akaniambia sitaki kumuona huyo mtu huko nyumbani kwangu. Hao watu wa Rombo mimi siwataki. Nikasema fresh, sababu mimi ndo nishampenda. Nabii mkuu akashakataa, hamna jinsi. Sasa nitafanyaje? Ikanilazimu nianze kukata mawasiliano kisailensa. Mpaka mwishowe tukasahau. Nimekaa nikapata mchumba mwingine. Nikampigia Maza tena, nikamwambia mama nimepata mchumba. Akaniambia, nikamwambia mama nimepata mchumba, nataka nimlete nyumbani. Akaniambia sawa, ni mtu wa wapi? Nikamwambia Maza ni Machame. Akakata simu kwanza. Sasa mama yangu mimi namjua, akishakata simu, yani ni maana ni kitu hajapenda, amekasirika. Nikampigia tena, hakupokea. Basi nikajua huyu hajapenda, nikaacha. Nikampigia mshua. Nikamwambia mzee 1 2 3. Akaniambia watu achana nao, kama umekosa mwanamke njoo huku nyumbani Marangu, mimi nitakutafutia mchumba na utaondoka naye moja kwa moja mkaishi wote. Basi bwana, nimekaa nimekaa. Baadaye nikaja kupata binti mmoja wa Morogoro, Mluguru. Da, nikamcheki tena mzee. Hasa kabisa nisimcheki Maza, maana mi huwa napenda kwamba nikiwa kwenye mahusiano. Sasa bwana, ikabidi nikamfuata Maza nyumbani. Nikakaa naye chini, nikamwambia mama, kwa nini mimi kila nikikutambulisha mchumba hutaki? Akaanza kunipa story ya zamani. Akaniambia Wamachame, wakati mnaanza maisha mtakuwa sawa. Mkishafika level ya juu, ukishapata mafanikio, ataanza kukuletea visa mpaka itapelekea kuachana au hata kufa kabisa. Akanipa mfano, akaniambia umemuona Mama Godi, yule ni Machame, mume wake alikuwa na pesa nyingi sana, lakini walianza maisha chini, wamekaa kama miaka kama 15, mzee yule akawa na pesa nyingi sana. Sasa yule mzee alipopata pesa, mke wake akaanza kumtengenezea mazingira ya kumpoteza, anamletea visa. Nikamwambia okay sawa, nimekuelewa. Nikamuuliza vipi kuhusu wanawake wa Rombo? Akaniambia wanawake wa Rombo mnakuwa lengo, yani mnakaa mnaanzisha familia, lengo muinuke mje msaidie watoto wenu, lakini wale wakisha, yani mnakuwa lengo lenu ni moja, lakini mkikaa, kwa mfano mnaweza mkawa na biashara, yeye akawa anachukua pesa anajenga kwao, anachukua pesa anafanya mambo yake pasipo kujua wewe. Kwa hiyo unajikuta kila siku nyie mpo pale pale, ni mtu wa kufelisha. Kwa hiyo wale waache waoane wao wao kwa wao. Wewe kama mwanamke njoo uchukue nyumbani hapa. Mimi ninavyohisi Unaweza Mchaga wa Marangu ukamuoa Mchaga wa Rombo na maisha yakaenda, kwa sababu watu wameshaelimika. Na pia vile vile sidhani kama sasa hivi kuna mwanamke au kuna mwanamke anaweza akamuua mwanaume kwa sababu ya mali. Wale nadhani zamani enzi za mama zetu na bibi zetu walikuwa ni elimu ndogo pia ndio inakuwa inapelekea mpaka kufika kule.